Miaka mingi ikapita, na huyo mtoto mdogo
And that little boy turned out to become evangelist Reinhard Bonnke.
Evangelist Reinhard Bonnke,
And he went over the whole world,
na akaenda dunia nzima
bringing thousands and thousands of souls to Christ.
akashinda maelfu na maelfu ya nafsi kwa Kristo.
So when you think God is not doing something, God is doing something.
Kwa hiyo unapodhania Mungu hafanyi kitu, ujue kwamba Mungu anafanya kitu.
And tonight, you are going to be that little boy.
Na usiku wa leo utakuwa yule mtoto mdogo.
Something will happen to your life tonight
Kuna kitu kitatokea kwenye maisha yako usiku wa leo ambacho kitayabadili maisha yako,
that will so transform your life that you will become a transformer of lives.
na wewe utakuwa mtu wa kubadili maisha ya watu.
Hallelujah.
Amen.
I said hallelujah. Tonight, we are still blessed with the presence of men and women of God.
Usiku wa leo bado tumebarikiwa na uwepo wa watumishi wa Mungu.
I'd like us to give the Lord a big hand. Apostle Farida is still in the house.
Tumpigie Mungu makofi makubwa. Mtume Farida yupo.
Thank you so much, Apostle Farida,
Asante sana Apostle Farida
for being in this meeting tonight.
kwa kuwepo hapa usiku wa leo.
Hallelujah.
Amen.
Our mama that the Lord used yesterday is in the house tonight again.
Na mama yetu ambaye Mungu alimtumia jana, leo pia yupo,
Chief Apostle Dr. Caroline.
ni Chief Apostle Dr. Caroline.
Yesterday, the Lord used her to bless us.
Jana Bwana alimtumia kutubariki.
Mama, thank you so much for loving us this much.
Mama, asante kwa kutupenda.
Flying all the way just to come and have fellowship with us.
Umesafiri kutoka huko ili tu uje kuwa na ushirika nasi.
We will not forget this show of love.
Hatutasahau upendo.
Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Apostle Dr. J.D. Banks is still in the house.
Na Apostle Dr. J.D. Banks bado yupo.
Okay, some of you are looking at me because yesterday I promised you that today I will tell you the meaning of the D. The J is Joshua. D, when he comes, he will tell you.
J inasimama kwa Joshua, lakini hiyo D akija atawaambia mwenyewe.
Amen. It's not as if I don't know. I know.
Sio kwamba sijui, najua.
But when he comes, he will tell you.
Lakini akija atawaambia mwenyewe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
D. Wayne Banks. Somebody say D. Wayne.
Mtu aseme D. Wayne. Is Dwayne.
Joshua D. Wayne Banks.
Anaitwa Joshua Dwayne Banks.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Okay, so I saved him from telling you. I have told you.
Kwa nimemuokolea muda kwa kutokusubiri awaambie nimewaambia.
Hallelujah.
Amen.
Tonight, the Lord will be using him to bless us.
Usiku wa leo Bwana atamtumia kutubariki.
I didn't forget my son, Minister Mboto.
Sikumsahau kijana wangu, bado yupo.
He's still in the house. Hallelujah.
Amen.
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 Don't be surprised that his wedding is going to be here.
Msishangae kwamba hata ndoa yake itafungwa hapa.
Make sure you send invitation to Apostle Dr. J.D. Banks.
Hakikisha utatuma ualiko.
Send invitation to him to come all the way from Alabama, United States from America.
Mpelekee mwaliko. Aje kutoka Alabama.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
Okay. Give the Lord a big hand as we receive the man of God.
Mpe Bwana makofi makubwa wakati tunampokea.
Amen. You may be seated.
Amen. Mnaweza kuketi.
We bless the name of the Lord tonight.
Tunalibariki jina la Bwana usiku wa leo.
It is by his grace and mercy that we are here.
Ni kwa neema yake na rehema yake kwamba tuko hapa.
And we are thankful, pleasure and an honor to share the good news of Jesus Christ.
Kuwashirikisha watu habari njema za Yesu Kristo.
As Far as myself,
Mimi mwenyewe
I am not caught up in the number of people
kuchunga watu wengi,
because I understand that your salvation is personal
kwa sababu najua kabisa ukombozi ni kitu cha binafsi, lakini pia ukombozi wako ni kitu binafsi, na pia hata kutoboa kwako ni ubinafsi.
and that your deliverance is personal and that your breakthrough is personal. Even if you were the only person sitting in this place
Hata kama ungekuwa mtu pekee umeketi mahali hapa
and there was no one else in this place but just you,
na hakukuwa na mtu mwingine zaidi yako wewe,
I would preach as if it was 5,000 people.
bado ningehubiri kama ni watu 5,000.
Because the angels rejoice
Kwa sababu malaika wanafurahi
over just one soul.
nafsi moja tu,
And I rejoice over just one deliverance.
na mimi ninafurahi kwa ajili ya ukombozi wa mtu mmoja.
I've been preaching long enough
Nimekuwa ninahubiri muda mrefu
since the age of 12 years old.
tangia nina miaka 12,
In my growth and in my maturity,
na katika kukua kwangu nimekuja kuelewa
I come to understand that when you are preaching the gospel,
kwamba unapohubiri Injili
not everyone will grab hold.
sio kila mtu atashikilia lile neno.
Amen.
Amen.
But tonight is your opportunity.
Lakini usiku wa leo ni fursa yako.
Tonight is your chance.
Usiku wa leo ni nafasi yako.
You know, right now in your mind,
Najua kwenye akili yako sasa hivi
you should consider this a once in a lifetime chance.
lazima uanze kufikiria kwamba hii ni nafasi ambayo haitarudi tena maishani mwako, kwa sababu kesho hatujaahidiwa.
Because tomorrow is not promised. You are here today.
Uko hapa leo, uko hapa sasa hivi,
You are here right now. You are here in this very present moment.
uko hapa mahali hapa sasa hivi,
And God was so concerned about you.
na Mungu amekujali sana
And God had you on his mind in such a special way
na akakuweka kwenye akili yake katika hali maalumu,
that he thought it not robbery
kwamba akajua kabisa
to bring you good news from afar,
kukuletea habari njema kutoka mbali,
to bring you a fresh word from afar,
kukuletea neno jipya kutoka mbali,
to bring you deliverance from afar.
na kukuletea ukombozi kutoka mbali.
Let's look at the book of Exodus chapter 3, verse 7.
Tuangalie kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7.
Hallelujah.
Amen. Exodus 3:7 studio.
Hallelujah.
Amen.
And the Lord said, I have surely seen the affliction of my people,
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu
which are in Egypt, and I have heard their cry because of the affliction from their taskmasters.
walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao.
Look what Exodus said. He said, for I know their sorrow.
Akasema, maana nayajua maumivu yao.
Look what God said.
Angalia alichosema Mungu.
God said, and I am come down.
Mungu alisema, na mimi ninakuja.
Wait a minute. Wait a minute. You didn't hear that.
Haujasikia hiyo verse 8?
You didn't hear that.
Haukusikia hiyo?
Okay, let me look at verse 7 again.
Ngoja nipitie tena mstari wa 7.
There are three things we see in verse 7.
Kuna vitu vitatu tunaona kwenye mstari wa 7.
You know, because I'm all, let me just go ahead and say, tonight I am talking.
Ngoja niseme usiku na leo naongelea,
He desires to keep me in,
yeye anataka kukuweka ndani, lakini mimi natoka.
but I'm coming out.
Amen.
The enemy desires to keep me in,
Adui anataka kuniweka ndani,
but I'm coming out.
lakini mimi natoka.
Now, three things in verse 7.
Vitu vitatu kwenye mstari wa 7.
I have surely seen the affliction
Nimeona mateso yao, mateso ya watu wangu,
of my people. I have heard their cry.
nimesikia kilio chao,
I know their sorrow.
na ninajua maumivu yao.
I feel the Holy Ghost.
Namsikia Roho Mtakatifu.
I have seen the affliction
Nimeona mateso ya watu wangu,
of my people. I have heard their cry, and I know their sorrow.
nimesikia kilio chao na ninayajua maumivu yao.
God is saying, I have not been asleep.
Mungu anasema sio kwamba nilikuwa nimelala,
I have not been on vacation.
sio kwamba nilienda likizo.
I am not blind to your situation.
Mimi wala sio kipofu kuiona hali yako,
I am not blind to your problem.
wala sio kipofu kwenye matatizo yako.
He did not just say, I seen the affliction.
Hakusema tu kwamba ninaona mateso,
He said, I have surely seen their affliction.
alisema hakika nimeyaona mateso, ninaona mateso yako,
I've seen your affliction. I've heard your cry.
nimesikia kilio chako
And I know everything that you are dealing with right now.
na ninajua kila kitu unachokipitia sasa hivi.
I know every problem that you are facing right now.
Ninajua kila tatizo unalolikabili sasa hivi,
I know every enemy that has been on your trail. I have seen it.
na ninamjua kila adui anayekuandama, nimeona.
And you've been crying out to me.
Na umekuwa unanililia,
And you've been calling out to me.
na umekuwa unaniita,
And some of you have been fasting before the Lord,
na wengine mmekuwa katika mfungo
trying to get an answer from God.
mkitafuta majibu kutoka kwa Mungu, na Mungu anakwambia
And God is saying to you, I have surely seen your affliction.
hakika nimeona mateso yako, nimesikia kilio chako
I have heard your cry, and I know your sorrow.
na ninayajua maumivu yako.
The Bible says that Daniel prayed for 21 days,
Biblia inasema Danieli aliomba kwa siku 21
and he was wondering, where was God?
na akawa anajiuliza Mungu yuko wapi?
He was wondering, why have my prayers not been answered?
Akajiuliza kwa nini maombi yangu hayajajibiwa?
The Prince of Persia was holding back the prayers.
Kumbe mkuu wa Uajemi alikuwa amezuia yale maombi.
But the angel of the Lord came and told Daniel,
Lakini malaika wa Bwana akaja kumwambia Danieli,
from the very first day that you prayed,
kuanzia siku ya kwanza ulipoomba,
from the very first day that you cried out unto me,
kuanzia siku ya kwanza uliponililia,
I heard your prayer.
nilisikia maombi yako.
I don't know how long you've been praying.
Sijui umekuwa ukiomba kwa muda gani,
I don't know how long you've been crying out to God.
sijui umelia kwa muda gani,
I don't know how long you have been fasting.
sijui umekuwa ukifunga kwa muda gani,
And it seemed like God has not come.
na ukadhania kama Mungu hajakuona.
But God said, I heard you the very first day.
Lakini Mungu anasikia tangu siku ya kwanza.
God loves us so much that when he sees us in these situations
Mungu anatupenda sana, na akituona katika hizi hali
and it looks like he's not coming,
na inaonekana kama haji,
and I am a witness of feeling like that sometimes.
na mimi ni mmoja wa mashahidi, nina akili ya Mungu,
As a man of God, when things are happening in my life,
lakini vitu vikitokea kwenye maisha yangu
and I say, God, what mean is this?
namwambiaga Mungu, kitu gani hichi?
Why must I suffer this?
Kwa nini nihangaike na hili?
Why do I feel like I'm in bondage?
Kwa nini najisikia kama nimefungwa?
Why do I feel like you're not hearing me?
Kwa nini nasikia kama haunisikii?
God is not deaf to your cry.
Mungu sio kipofu kwenye kilio chako,
And God is not blind to your situation.
na Mungu sio kipofu kiziwi.
But can I tell you a secret tonight?
Lakini nikupe siri moja usiku,
Can I tell you a secret tonight in verse 8?
nikupe siri moja kwenye mstari.
The Bible says that God said, I am come down.
Biblia inasema, na Mungu akasema, nami nimeshuka. Haleluya, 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 haleluya.
Oh, I wish I had a church that would talk back to me.
Natamani ningekuwa na kanisa ambalo lingekuwa.
God said, I've seen your affliction.
Mungu akasema, nimeona mateso yako, nimesikia kilio chako, najua maumivu yako,
I've heard your cry. I know your sorrow. And I'm getting ready to do something about your situation.
na ninajiandaa kufanya kitu kuhusu hali yako. Amen.
I am coming down.
Nimeshuka chini.
Ooh. God said, I am about to come down. Watch this.
Mungu akasema Tazama, tazama hii, tazama hii.
Watch this. Watch this. Just for you.
Kwa ajili yako tu.
You don't hear me.
Hamnisikii?
I'm getting ready to come down, evangelist, just for you.
Najiandaa kushuka chini kwa ajili yako tu.
You don't hear me. I'm getting ready to come down just for you.
Najiandaa kushuka kwa ajili yako tu.
I wish you would catch it. I wish you would catch it.
Natamani kwamba ungenikamata.
I'm getting ready to come down just for you.
Najiandaa kushuka kwa ajili yako tu.
I wish somebody say just for me.
Natamani just for me, just for me.
Just for me. Just for me. He's coming for me.
Anakuja kwa ajili yangu.
He's coming.
He's coming for me.
He's coming down for me.
Coming down just for me.
I wish you would catch that in the spirit. He's coming.
Natamani anakuja.
Wait a minute. He's coming off the throne, down out of heaven, into the earth realm, just for me.
Anakuja, anatoka kwenye ngome yake mbinguni, kutoka mbinguni anakuja huku duniani kwa ajili yangu.
Oh, I don't want to go too deep tonight.
Sitaki kuingia ndani sana, lakini unajiuliza
But you are asking, how can God come down just for me?
Mungu anakujaje kwa ajili yangu tu?
He came down through the man Jesus.
Alikuja kupitia Yesu.
Oh, he came down through Jesus.
Alikuja kupitia Yesu
Just for
kwa ajili yangu.
me.
Yes.
He came.
Yes. Alikuja.
No, you don't. I'm stuck.
Bado
I'm stuck. I'm stuck. I'm stuck.
nimekwama, nimekwama.
Bishop, he showed up just for me.
Alikuja kwa ajili yangu mimi na udogo wangu mimi, akaja kwa ajili yangu.
Little old me. You should be happy tonight that he came down just for you.
Inatakiwa una furaha sana usiku wa leo kwa sababu alishuka kwa ajili yako.
Now listen, you need to understand that when God get off his throne, when God stand up off of his throne, he does not stand up for no reason, but he stands up in your defense.
Sikia sasa, Mungu anapotoka kwenye ngome yake, Mungu anapotoka kwenye ngome yake hatoki tu kwa sababu bila sababu, lakini alisimama kutetea,
Oh, he stands up in your defense.
alisimama kwa ajili ya kukutetea.
And if you would just cry out to God tonight,
Na ukimlilia Mungu usiku wa leo atakuja na
he will come down and stand in your defense.
Amen.
And everything that has been holding you hostage, everything that has been holding you back, that's been holding your blessing, that's been holding your miracle, that's been blocking your finances, that's been holding your marriage, God is coming down in your defense.
Na kile kilichokuwa kinakushikilia, kile kilichokuwa kinakuzuia na kilikuwa kinazuia baraka zako, kilichokuwa kinashikilia muujiza wako, kilichokuwa kinazuia pesa zako, kilichokuwa kinashikilia ndoa. Amen.
You see, there are some times where we hold the line, but there are other times where God stepped down and say, son, get out of the way.
Unajua kuna wakati tukiwa tumeshikilia ile kamba, na kuna wakati Mungu akishuka anakwambia mwanangu, sogea, sogea, sogea.
Daughter, get out of the way. I got this for you.
I got this one.
I got this for you.
Amen.
This battle is not yours. It belongs to the Lord.
Amen. Hii vita sio yako, inamilikiwa na Bwana.
This is the time that God is saying, move to the side, my son.
Huu ndio wakati ambao Mungu anasema sogea pembeni.
You've held the line, but now I'm going to fight for you.
Kimeshikilia, lakini sasa hivi nakwenda kukupigania.
Say, he's fighting for me.
Yes.
Come on, prophesy to yourself.
Sema ananipigania, ananipambania, ananipambania.
He's fighting for me. He's fighting for me. He's fighting for me. There are some battles that are too big for me, and I cannot fight them.
Kuna wakati vita zinakuwa kubwa na mimi siwezi kupigana nazo, lakini Mungu anashuka
God comes down and he comes in my defense.
na anakuja kwa ajili ya kunitetea. Hallelujah.
Oh, I am come down to do something about your situation.
Nimekuja, nimeshuka ili kufanya kitu juu ya hali yako.
Here it is. Remember, the enemy desires to keep me in, but I'm coming out. I'm coming out.
Kumbuka adui anataka kunishikilia, lakini ninatoka.
I am come down to deliver them out.
Nimeshuka Nimekuja kuwaokoa.
God said, I am coming down to deliver them out.
Mungu anasema nimeshuka ili niwaokoe.
I am come down to deliver you
Nimeshuka akuokoe wewe utoke.
out.
Amen.
In order to understand
Na unachotakiwa kuelewa,
what I am being delivered out of,
unakombolewa kutoka kwenye kitu gani?
I need to know what I am in.
Unatakiwa ujue umeshikiliwa na nini.
The children of Israel were in bondage.
Wana wa Israeli walikuwa kwenye kifungo.
They were in bondage.
Walikuwa kwenye kifungo cha utumwa.
They were under the oppression of a wicked Pharaoh.
Walikuwa chini ya ukandamizi wa Farao
And they made their cry to God.
na wakamlilia Mungu.
Listen, they are crying to God.
Sikiliza. Walikuwa wanamlilia Mungu.
And while they are crying to God
Na wakati wanamlilia Mungu
for all these years, and while they are under the burden,
kwa miaka hii yote, wakati wako chini ya mateso, Mungu anazaa mkombozi.
God is birthing a deliverer. Let me go on this side.
Ngoja niende upande huu.
They are crying out to God
Wanamlilia Mungu
while under the burden.
wakati wako kwenye mateso.
And while they are crying out to God under the burden,
Na wakati wanamlilia Mungu kwa ajili ya yale mateso,
God is birthing their deliverer.
Mungu anazaa ukombozi wao.
If you read your Bible, you should know where I am.
Ukisoma Biblia yako utajua nilipo.
They are crying out to God.
Wanamlilia Mungu.
And there's a woman by the name of Jochebed who is pregnant.
Na kuna mwanamke yupo anaitwa Jochebed ambaye analia,
Woo, God, I wish. Who is pregnant with a little baby called Moses.
ambaye analeta mtoto mdogo anaitwa Musa.
Oh, you don't even realize that while you are crying out to God and you're wondering what is taking so long, it's because God has your miracle in the birthing season.
Yes. Hata hujagundua unapomlilia Mungu na unajiuliza mbona Mungu anachukua muda mrefu? Kwa sababu Mungu anaandaa muujiza wako uzaliwe.
God has your deliverance in the birthing season.
Mungu anaandaa ukombozi wako uzaliwe.
God has your breakthrough in the birthing season.
Na Mungu anaandaa upenyo wako kwenye kuzaliwa.
But tonight, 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 it's time to birth out your deliverance.
Lakini usiku wa leo, ni wakati wa kuzaa ukombozi wako.
It's time to birth out your promise.
Ni wakati wa kuzaa ahadi yako.
It's time to birth out your breakthrough.
Ni wakati wa kuzaa upenyo wako.
It's time to birth out that financial increase.
Ni wakati wa kuzaa kuongezeka kwa kifedha.
It's time to birth your miracle.
Ni wakati wa kuzaa muujiza wako.
You've been crying out to God.
Umekuwa ukimlilia Mungu, umekuwa ukimwita Mungu, lakini Mungu anasema
You've been calling out to God. But God says your miracle and deliverance has been in his womb.
muujiza wako na ukombozi umekuwa kwenye tumbo lako, sasa anaenda kuzaa.
And now he's about to birth it forth.
Yes.
Come on.
Yes.
Clap those hands for Jesus. Do you believe it tonight? Do you believe it tonight?
Unaamini?
Do you believe it tonight?
Unaamini?
You've been crying out to God.
Umekuwa ukimlilia Mungu.
They was crying out to God.
Walikuwa wanamlilia Mungu na hawakujua
And they did not know that there was a woman named Jochebed.
kulikuwa kuna mwanamke anaitwa Jochebed.
Their deliverance was in her womb.
Yaani ukombozi wao ulikuwa
Do you hear me, Bishop? Their deliverance was in womb.
ukombozi wao la yule mwanamke.
She gave birth.
Akazaa mtoto,
She hid him for a long time.
akamficha sehemu,
And when she could no longer hide Moses,
na wakati ya kuweza kumficha muda mrefu, akamweka kwenye kikapu.
she put him in the Nile River in a basket. Miriam stand there to watch to see which way the basket would go.
Miriam akasimama pale kuangalia kile kikapu kinaenda wapi,
And it went down to the back where Pharaoh's daughter was.
na ikaenda kile kikapu kikaenda mpaka pale alipokuwa binti ya Farao, akaona mtoto.
She saw the baby. But did she not know that this is the deliverer
Kwani hakujua kwamba huyu ndio mkombozi
that will bring deliverance to God's people?
ambaye itakuja kuwakomboa watu wa Mungu?
She raised him and raised him and raised him until the day came when Moses saw one of the Egyptians beating a Hebrew.
Akamuinua, akamlea, akamlea mpaka siku ilipofika Musa akaona Wamisri wanampiga Mwebrania.
I asked myself, why did Moses get mad?
Nikajiuliza kwa nini Musa alipata hasira?
He's living like an Egyptian.
Alikuwa amelelewa kama Misri.
He's in royalty in the Egyptian house.
Ameishi katika nyumba ya mfalme.
Why is Moses getting mad?
Lakini kwa nini amepata hasira?
Because there is a seed in Moses that Moses don't even understand that there is a seed in him.
Kwa sababu ndani ya Musa kulikuwa kuna mbegu, na yeye mwenyewe alikuwa haelewi ilikuwepo mbegu ndani, ilikuwa mbegu ya Mungu ndani yake.
The seed of God was in Moses. The seed of a deliverer was in Moses.
Mbegu ya mkombozi ilikuwa ndani yake.
The seed of a man of God was in Moses.
Mbegu ya mtumishi wa Mungu ilikuwa ndani yake.
And something came over Moses.
Na kitu kikaja ndani yake
And Moses killed the Egyptian,
na akamuua yule Misri, akamfukia chini ya ardhi, akaondoka.
buried him in the sand, and took off running. And now he is on the backside of the desert.
Na sasa ameenda kujificha nyikani.
And God prepares him on the backside of the desert.
Na Mungu kule jangwani akaanza kumwandaa.
Day by day, Moses is tending to the sheep.
Kila siku Musa analea wale kondoo.
And he noticed there's a burning bush.
Akaangalia kuna kichaka kinawaka moto.
It's a burning, what is this strange thing?
Akasema, hichi kitu changu kitu gani kinawaka moto?
In my study, I don't believe Moses stopped on the first day or the second day or the third day.
Na sidhani,
I believe he just kept going. What is this?
ninaamini alikuwa anaendelea kuangalia, anashangaa.
And maybe tomorrow he come back. He come back tomorrow.
Anaenda kesho anarudi.
What is this?
Anasema hii kichaka gani kinaungua?
And God never said anything to Moses.
Na Mungu hakumwambia kitu chochote.
But the Bible says, Moses said to himself, I will now turn aside to see what is this great sight.
Lakini Biblia inasema Musa akajiambia, nitageuka sasa niangalie kitu gani,
Why the bush is burned but not consumed.
kwa nini kichaka kinawaka lakini hakiteketei.
And when Moses turned, then God spoke.
Na Musa alipogeuka, Mungu akaongea, akamwambia Musa, vua viatu vyako, kwa hiyo pale uliposimama ni sehemu takatifu.
Moses, Moses, take off thy shoes, for the ground you stand on is holy ground. I know you don't understand while you're on the backside of this desert.
Najua uelewi kwa nini upo katika hili jangwa.
I know you don't understand how you was living in the palace, but now you're living in the wilderness.
Najua uelewi kwa nini ulikuwa unaishi nyumbani mwa mfalme, lakini leo uko nyikani.
I know you don't understand, but come here, boy.
Najua uelewi, lakini njoo hapa kijana wangu, njoo mwanangu,
Come here, son. I'm sending you back.
tuma wewe urudi. Haleluya.
I'm sending you back.
Ninakutuma
Go and tell Pharaoh, let my people go.
rudi umwambie Farao waache watu wangu waende.
God said, I am coming down.
Mungu akasema ninashuka, ninakutoa nje
I am bringing you out, and I will bring them up.
na nitawainua juu.
I'm coming down.
Ninashuka, ninakutoa nje na ninakuinua juu
I'm bringing you out, and I'm bringing you up into a large land.
katika nchi kubwa.
Somebody say, no more small places.
Sema hakuna sehemu ndogo, hakuna sehemu ndogo tena.
No more small places. No more small thinking.
No more small, no more small things, no more small blessings.
No more small walking. No more small blessings. I'm coming into a large place.
To a large blessing.
Oh, prophesy to yourself. Prophesy to yourself.
Jitabiria mwenyewe, ninakuja a large place.
I'm coming into a large place. I will have a large miracle.
I'm gonna have a large miracle.
I will have a large family.
Nitakuwa na familia kubwa, nitakuwa na huduma kubwa, nitakuwa na biashara kubwa, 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 kubwa.
I will have a large ministry. I will have a large business. Large, large, large. I will enlarge your territory. Large.
Jitolee unabii mwenyewe kwamba utakuwa na vitu vikubwa.
Ay, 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 ay.
Kubwa, kubwa, kubwa.
Large, come on. Say, I'm coming into a large place.
Sema ninaenda sehemu kubwa, ninatoka kwenye kifungo, kwa sababu kwenye utumwa nimeshikwa, nafanya tu hivi na naweza kufanya hivi na lakini Mungu akinitoa utumwani ananiweka.
I'm coming out of bondage because in bondage, I am confined. I can only do this and I can only do that. But when God brings me out of bondage, he's bringing me into a large place.
Yes, a large place.
Large, large place.
Yes, Sehemu kubwa.
Why? Because he's coming down to bring me out.
Kwa nini? Kwa sababu anashuka kukutoa.
But you got to have the mind and tell yourself, the enemy want to keep me in, but I'm coming out of this.
Lakini lazima akili yako na ujiambie mwenyewe kwamba adui anataka anifunge, lakini mimi natoka.
I'm coming out of this.
Ninatoka kwenye kifungo.
I dare you to do like I'm doing. I dare you to walk around and say, I'm coming out of it.
Kuchallenge sema hivyo.
Come on, come on, come on.
Tembea, tembea, sema ninatoka.
I'm coming out of this.
Tembea, sema ninatoka.
I can't stay right here.
Sema ninatoka. Sema ninatoka.
I can't stay in this.
Sema ninatoka. Sema ninatoka.
I can't stay in this problem.
Sema ninatoka.
I'm coming out.
Sema ninatoka.
I'm coming out.
Ninatoka.
I'm coming out.
Ninatoka. Ninatoka.
I'm coming out.
Kila kifungo ninatoka.
I am coming out.
Kila kifungo ninatoka.
No matter how strong the enemy is holding me, he got to let me go.
Kila kizuizi ninatoka. Kila maumivu ninatoka. Kila magonjwa ninatoka.
I'm coming out.
Kila nira ninatoka. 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 Ninatoka.
Oh, come on, come on, come on, come on, come on.
Jinenee mwenyewe, jitabirie, jitamkie.
Think about what you in right now.
Fikiria ulichokuwa nacho sasa hivi.
Think about the problems you having right now.
Fikiria matatizo yako sasa hivi.
You need to get mad with the devil.
Unatakiwa upate hasira.
You need to get mad with your spiritual Pharaoh and say, I'm coming out.
Unatakiwa upate hasira na Farao aliyekuzunguka. Sema natoka, ninatoka.
I'm coming out. I'm coming out.
Ore bobo.
I'm coming. I'm coming. I'm coming. I'm coming. I'm coming out.
Ninatoka.
Let me go.
Niachilie.
Coming out.
Natoka.
Get your hands off of me.
Toa mikono yako kwangu.
I'm coming out.
Ninatoka.
Stop following me. I'm coming out.
Kunifuatilia. Ninatoka.
Stop being a stumbling block in my way.
Acha kunizuia.
I'm stepping over and I'm coming.
Ninatoka. Acha kunishikilia, ninatoka.
Coming out.
Yes.
Coming out.
I'm coming out.
I've been in this too long.
Nimekaa hapa muda mrefu.
400 plus years, that's too long.
Miaka zaidi ya 100, huo ni muda mrefu.
5 years, too long.
Miaka 5 muda mrefu.
38 years, like the man who lay by the pool of Bethesda.
Yule aliyekaa pale miaka 28.
That's too long.
Miaka muda mrefu sana.
12 years, too long.
Miaka 12 mirefu sana.
3 years, too long.
Miaka 3 na yenyewe ni mirefu sana.
I'm tired and I'm coming out.
Nimechoka, ninatoka.
Rababashatara Rokoshiki. I'm coming out.
Ninatoka.
I'm coming out.
Ninatoka.
Oh God, I'm coming out.
Ninatoka.
My life is dependent on it.
Maisha yangu yanategemea.
My family is dependent on coming.
Familia yangu inategemea.
I must come out.
Lazima nitoke.
Got to come out.
Natoka.
Ooh, God. I got to come out.
Lazima nitoke.
I can't die in this bondage.
Siwezi kufa kwenye utumwa huu.
I can't die in this condition.
Sitakufa kwenye hali.
I refuse to die like this
Nakataa kufa la kama hivi.
when God has so much more.
Wakati Mungu ana vitu vingi kwa ajili yangu.
Oh, Holy Ghost.
Asante Roho Mtakatifu.
Oh, Holy Ghost. Oh, Holy Ghost. Come down, come down, come down, come down.
Shuka, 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 shuka.
Come down, come down.
Shuka Roho Mtakatifu, shuka.
Come down right now.
Shuka Roho Mtakatifu.
Somebody needs you. Come down.
Kuna mtu anakuhitaji, shuka.
Somebody is crying out.
Kuna mtu analia, shuka.
Come down. Somebody is praying.
Shuka. Ore tenda rabo tenda.
Come down. Somebody is in sorrow.
Shuka Roho Mtakatifu, shuka.
Come down.
Shuka Roho Mtakatifu. Yes.
Shakura Basataya.
Yes. Yes.
Shadabo Shukura Basitia. I'm coming out. I'm coming out.
Tunatoka, tunatoka. Yes.
Hallelujah.
Amen.
I don't care how long you have been in bondage
Sijui kwa muda gani umekaa kwenye utumwa
or held hostage by the enemy.
au umeshukuliwa na adui
The wicked one, when it is time
yule ambaye ni mbaya.
Ikifika wakati
he has to let you go.
lazima akuachilie.
No question about it.
Hakuna maswali juu ya hilo.
He has to let you go.
Lazima akuachilie.
It does not matter whoever or whatever is standing in your way.
Haijalishi nani au kitu gani kimekuzuia.
When God come down, they must go.
Mungu akishuka lazima waondoke.
Look what God said to me today.
Angalia alichoniambia Mungu leo.
He said, Banks, how could I leave the children of Israel in bondage
Akaniambia, Banks, ninawaachaje wana wa Israeli utumwani
when I did not leave Joseph in the pit?
wakati sikumwacha Yusufu kule shimoni?
Yeah. How could I leave the children of Israel in bondage
Ninawaachaje wana wa Israeli utumwani
and I did not leave Joseph in the pit?
wakati sikumwacha Yusufu shimoni?
If I got Joseph out of the pit,
Kama nilimtoa Yusufu shimoni
I cannot leave his family and the heritage in bondage. And still,
wa kutulia.
I know the mountains are on each side.
Najua kwamba kuna maji yamekuzunguka, lakini simama na utulie.
Stand still. I know the Red Sea is in front of you.
Ninajua kabisa bahari ya Shamu iko mbele yako na kuna milima na mabonde, lakini simama, tulia.
You're surrounded by mountains and valleys. But stand still. And then God comes down
Halafu Mungu anashuka,
as a pillar of fire by night, a pillar of cloud by day.
anarudi kama moto, kama wingu kwa usiku, mchana inakuwa ana
Pharaoh's army, the cloud of God,
wingu la Mungu liko mbele, Farao yuko nyuma, wana wa Israeli katikati.
and the children of Israel. And God says to Moses, what is that in your hand?
Na Mungu anamwambia, ni kitu gani mkononi mwako?
Stretch it forth.
Nyoosha.
He stretched it forth, and the Red Sea opened.
Akanyoosha, na ile bahari ya Shamu ikafunguka.
And the Bible says, and they walked across on dry land.
Na Biblia inasema na wale wana wa Israeli wakapita katikati ya bahari kama nchi kavu.
Wait a minute. How are we walking across on dry land in the midst of a sea?
Jiulize, inakuwaje mtu akapita katikati ya bahari?
God allowed them to walk across on dry land.
Mungu lakini aliwawezesha kutembea katikati ya bahari.
And then when the children of Israel is almost out, Pharaoh's army comes in behind them.
Na wana wa Israeli walipokaribia, jeshi la Farao likaja,
And God reaches down with his finger and he takes the wheel off of the chariot and made them to drive the chariots hard in the mud.
na Mungu akanyoosha kidole chake, akatoa matairi yao na akawafanya waingie ya matope.
God said, I am bringing you out in dry places.
Mungu atakupeleka sehemu kavu.
I am bringing you out on solid places.
Na alisema ninakutoa kupeleka sehemu kavu.
I am bringing you on the other side.
Amen.
And the enemy you see today,
Na adui unayemuona leo, kesho hautamuona.
tomorrow you will not see.
Haleluya.
Oh, do you believe it?
Hivi unaamini
The problem you see today, you will not see tomorrow.
tatizo unaloliona leo hautaliona kesho?
Huh? The sickness in your body right now,
Uwe magonjwa kwenye mwili wako,
tomorrow you will not see it.
kesho hautauona huo ugonjwa.
Hello?
Hello.
Tomorrow you will not see it.
Kesho hautauona huo ugonjwa.
Have faith in God.
Muamini Mungu.
I'm coming out.
Ninatoka,
I'm coming out.
ninatoka,
I'm coming out. Watch this.
ninatoka, angalia hii.
Because he's calling me out.
Kwa sababu yeye ndo anayeniita nitoke.
Ooh. He's calling me out.
Ananiita nitoke.
1 Peter 2:9.
Petro wa kwanza wa sura ya 2 mstari wa 9.
But we are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people, that you should show forth the praise of him who has called you
Kwamba sisi ni taifa teule.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani.
He's calling you out tonight.
Anakuita utoke.
Who? He's calling me out?
Nani ananiita mimi?
Do he know my name?
Kwani analijua jina langu?
I'm glad you asked.
Nafurahi umeuliza.
Isaiah 43,
Isaya 43 mstari wa kwanza.
verse 1. But now, thus said the Lord that created thee, O Jacob, and he that formed thee, O Israel, fear not, for I have redeemed thee. I have called thee by thy name.
Lakini sasa Bwana aliyekuuluku, ee Yakobo, yeye aliyekuumba, ee Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu.
You are mine.
Wewe u wangu.
Whew. He said, I'm calling you out.
Akasema ninakuita utoke, na ninakuita kwa jina lako kwa sababu wewe ni wangu.
And I'm calling you by your name. Because you mine. Whew. You belong to me.
Wewe ni mali yangu, sio kwa Ibilisi.
Not to the devil. You belong to me.
Wewe ni mali yangu mimi, sio wa Farao.
Not to Pharaoh. You belong to me. So I'm calling,
Wewe ni mali yangu. Kwa hiyo ninakuita, ninakuita,
right? I'm calling you out.
ninakuita utoke. Amen.
I'm almost finished. I'm calling you out.
Yes. He's calling you out. Yes.
Joshua, come out.
Joshua, toka.
You don't have to stay. Come out.
Njoo, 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 toka.
Lillian, come out.
Njoo, toka. Lilian, toka.
Lillian, you don't have to stay.
Toka, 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 toka.
Malik, come out. Malik.
Okay, toka, toka.
Carolyn, come out. He's calling us by our name, saying, I have a land flowing with milk and honey.
Anatuita kwa majina yetu.
Come out. Come on. Come on.
Anasema nina nchi inamiminika maziwa na asali.
Come on. Come on.
Twende, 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 twende.
Come on. Come on. Don't you want to go where I'm going?
Kwani hautaki kwenda ninakoenda?
Don't you want to see what I have for you over there?
Kwani hautaki kuona nilichokuwa nacho kwa ajili yako?
Don't you want to see that land flowing with milk and honey?
Kwani hautaki kuona ile nchi inamiminika maziwa na asira na asali?
Come out. Come out. I have more for you.
Nina vitu vingi kwa ajili yako.
Come out.
Toka kule.
I have greater for you.
Nina vitu vikubwa kwa ajili yako.
Eyes have not seen. I have not seen.
Macho hajawahi kuona, masikio hajawahi kusikia, wala haijawahi kuingia kwenye akili ya mtu vile vitu Mungu alivyo navyo.
Ear have not heard. Neither has it entered. Those things that God has in store for them, come. He's calling
Anakuita,
us out
anatuita tutoke
by our name.
kwa majina yetu.
Okay? Sometimes
Kuna wakati
when we are moving a little slow,
tukiwa tunaenda taratibu,
I'm coming out because he's
natoka kwa sababu ananivuta.
pulling me out. Psalms 40 and verse 2.
Zaburi ya 40 mstari wa 2.
David said, he brought me up also out of an horrible pit, out of the miry clay, and set my feet upon a rock and established my going.
Yes, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akasimamisha miguu yangu mwambani.
Sometimes when you are a little slow, when God is calling you, he comes and he pulls you out.
Ukiwa uko taratibu, wakati Mungu anakuita, anakuja, anakuvuta,
He will pull you out of stuck places,
atakuvuta pale ulipokwama,
out of muddy places.
sehemu zenye udongo wa utelezi.
He pulled David out of a horrible,
Akamvuta Daudi kutoka sehemu mbaya, kwa sababu kuna wakati anapotuita hatuna nguvu ya kutosha kutoka wenyewe, kwa hiyo anashuka, anatuvuta.
because sometimes when he's calling us out, we don't have enough strength to come out. So he comes down and he pulls.
Yes.
Oh, God. Oh, God. Can anybody testify that there have been times where God had to pull?
Kuna mtu anaweza akatoa ushuhuda mara ngapi Mungu amekuvuta.
I'm coming out because he's calling me out.
Ninatoka kwa sababu ananiita.
I'm coming out because he's pulling me out.
Ninatoka kwa sababu ananivuta.
In my closing, I'm coming out because tonight I make up my mind.
Na katika kufunga mimi ninatoka, kwa sababu usiku wa leo nimeamua ninatoka nje.
I'm stepping out.
Haleluya.
I'm coming out because I'm stepping out.
Natoka kwa sababu ninatoka nje,
I'm coming out because I have made a conscious decision that tonight I am stepping out.
kwa sababu nimefanya maamuzi kwamba usiku wa leo ninatoka nje.
The woman with the issue of blood for 12 long years, when the deliverer Jesus Christ showed up in the neighborhood,
Yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu kwa miaka 12, baada ya Yesu Kristo alipotokea
she said, I cannot stay in this house in bondage anymore.
akasema, siwezi kubakia kwenye hii nyumba,
I cannot stay bound to this issue anymore.
siwezi kubakia nimefungwa na hali.
She said, I am stepping out.
Akasema ninapiga hatua kutoka nje.
In spite of what the law says, in spite of what people say, I am stepping out.
Tutasemaje? Ninapiga hatua kutoka nje.
I am stepping out.
Ninapiga hatua kutoka nje.
And she pressed her way through the crowd.
Akapambana kongamano, akamwambia nipisheni, nimekaa kwenye vifungo muda mrefu, ninapiga hatua, ninaenda nje, nitabidi
Get out of my way. Get out of my way. I've been in bondage too long. I'm stepping out. I'm crawling out. I'm rolling out. I'm stumbling out.
hata
Whatever I got to do, I'm getting out.
chochote kinachotakiwa kufanya, hata nikibilingita nitatoka.
Tonight, as you stand to your feet,
Usiku wa leo unaposimama na miguu yako,
so many times we are waiting on God.
kuna mara nyingi tunasubiri, tunaambia Mungu, tunasubiri kama mazingaombwe yatoke mbinguni, tunasubiri utukufu utoke mbinguni, lakini kuna wakati Mungu anatuambia, anatusubiri sisi tuchukue hatua ya kutoka nje.
We're waiting on some magic to fall from heaven. We're waiting for some glory to fall from heaven. But sometimes God is standing there and he's waiting on you to step out. This woman with the issue of blood, she was in bondage.
Huyu mwanamke alikuwa na tatizo la kutokwa na damu, alikuwa na akili,
She was confined to that small place,
alikuwa amefungwa sehemu ndogo, nyumba ndogo.
that small house. But she said, this is my day.
Akasema hii ni siku yangu, huu ni wakati wangu,
This is my moment. This is my once in a lifetime opportunity.
hii ndio nafasi yangu, haitakuja tena.
Like you heard me say before I started preaching.
Kama ulivyonisikia nilichokwambia.
And she said, I'm scared.
Akasema ninaogopa,
They may stone me according to the law.
inaweza wakanipiga mawe kutokana na sheria ilivyo, mimi ni mchafu,
I am unclean. But this is my only chance.
lakini hii ndio nafasi yangu pekee, hii ndio fursa yangu pekee.
This is my only moment. And she stepped out.
Akatoka nje,
One step at a time.
alienda hatua moja baada ya nyingine, kama anajibanzabanza, anapita katikati ya ule umati wa watu, kwamba nikigusa tu pindo, nikigusa tu,
Pressing through the crowd. If I can just touch, if I can just touch, if I can just touch the hem of his garment, I know.
nikigusa tu, ndio pindo. Wewe huyo kama huyo mwanamke, huyo ni wewe kama huyo mwanamke, huyo ni wewe kama huyo mwanamke, kwamba utatoka nje, utasema kwamba usiku huu sibaki kwenye, ninahitaji huyo ni wewe unaitaka uhuru wako.
Is that you tonight? Is that you tonight? That will step out and say, I need this thing bad. I need this thing right now. Is that you tonight? God is waiting.
Mungu anakusubiri, Mungu anakusubiri, Mungu anakusubiri upige hatua.
Is that you? You don't have to see if anyone else is going to move. Only you know your situation.
Wewe ndio unaijua hali yako, wewe ndio unajua matatizo yako.
Only you know your problem. Is that you tonight?
Kama ni wewe umeamua kupiga hatua, kama ni wewe umeamua kupiga hatua ambayo utatoka mbele,
Is that you tonight? That will step out? I will know it's you when I see you stepping out.
nikikuona unatoka mbele ndio nitajua ni wewe. Oh, hallelujah.
Pulling you out.
Rakataraba shamana rabu
Pulling you out.
shapatarakatatatata rakatoria lamanda rabusia baba Raba shabada rabu sharaba baba rabu shaba raba baba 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 raba shakata rababa rabo shaba rabo raba baba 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 Arabanda riananda rabo shamayana ragosia mandaria katara rabakazamanda rababaya rabo shamanda rakata yamanda rabo shaba pa ra pa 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 reketa ta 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 rababa Rababa, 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 Kulianaya, Rabasabata Radaya, Rebosia Manga, Rekata Rabenda Rabosia, Rebo,
Hey, hey, I'm pulling you out, daughter. Pulling you out, daughter. I'm pulling you out, daughter. I'm pulling you out, daughter. I'm pulling you out. Yeah, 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 pulling you out. Woo. Yeah. I'm pulling you out. I'm pulling you out, daughter. Break, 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 break. Pulling you out. I'm pulling you out.
Rakata Rababa,
I'm pulling you out. I'm pulling you out. I'm pulling you out.
Put it out, put it out, put it out, put it out.
A mighty breakthrough from tonight, from tonight, from tonight, from tonight, from tonight, from tonight.
Rabakosia Madarabosia Baba, Rekatarabosia Baba, Rababa Baba. I'm coming out, coming out, I'm coming out. Rabakosia Madaya, Rebo, Robo, Bobo, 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 Rebo, Baba, Shakata, Rakakakakakaka.
Hey, from tonight.
Oh, Shere, Mandarabosia Maya, Rebosia Madarabosia Madaya. Coming out, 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 coming out. I'm coming out. Rabasia Madayana, Rabakosia Darabosh.
I'm pulling, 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 I'm pulling,
Aha. Ratata, Rakata Rabobosh, Rabakasamanda Rabosia, Rababayake, Rekete Shabaya, Rabakosia Mandara, Rabababa Kuryadaya, Rabababa, Rabobo, Rabakasamanda Rababo,
I'm pulling, I'm pulling, I'm pulling, I'm pulling, I'm pulling, I'm pulling you out. I'm pulling you out. I'm pulling you out. Come on, come on, come on. I'm pulling you out. Come on, come on, come on.
coming out, coming out, I'm coming out, coming out, I'm coming out, I'm coming out, I'm coming out, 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 coming out.
Every heavy burden be lifted. Every heavy.
I am coming out, I'm coming out, coming out, I'm coming out, coming out, coming out, I'm coming out.